Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Wananchi! Young Africa! Wananchi! Wananchi! Mabingwa mara 29 wa NBC Premier League, Young Africa! Daima mbele! Daima mbele! Daima mbele! Asanteni sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Diaro, kila mtu yupo. Wait, wait, wait. Kila mmoja yuko. Wananchi, hawa mnaona hapa mbele yenu ndio wanajeshi wa Young Africans. Tuwashangilie. Nikianza na le Professor Nabi, Coach Nabi, mmemwona. Hawa ndio watu ambao yeye pamoja na benchi lake la ufundi wanatufanya leo tunavaa hizi medali. Naomba mumtambue pia Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Captain Fantastic, huyu ndio kapteni mwenye mafanikio ya kila shindano analoshiriki. Hajawahi kutoka bure. Tumpige makofi captain. Katika historia ya nchi hii, toka NBC wameanza kudhamini mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, hakuna captain ameshawahi kushika kombe zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna timu katika historia ya nchi hii imeshawahi kuchukua NBC zaidi ya Young Africans Sports Club. Young Africa! Naomba pia nitambue uwepo wa Arafat Haji, Vice President wetu. Mnaweza mkaona hawa viongozi kama wahuni wahuni hivi, kama wanasema ni machakibobu chakibobu. Kinachofanikisha ni akili, sio nguo kutoboka. Waambieni hao. Hii haikupi matokeo. Akili ndio inakupa matokeo. Asante sana Arafat. Wananchi tunafanikiwa kwa sababu ya brain, sawa? Sio umri, sio uzee, sio nguo kuchanika. Kinachofanikisha ni mipango thabiti ya viongozi wa Young Africans mlioamini. Alex Ngai, njoo ndugu yangu. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans. Munir Suleiman, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans. Hao ndio wanafanya sisi tutambe hao. Alafu mnajua kuna CEO wa vitendo, kuna CEO wa matokeo. Sisi CEO wetu ni wa vitendo na matokeo. Andrew Mtine, come forward. Huyo muoni kwenye zile nani nani, lakini akikaa ofisini hapa watendaji wanamtambua. Kina Ali Kamwe wamenyooshwa hivi kama rula kwa sababu ya hiki chuma hiki. Alafu hiki chuma mnaona kinafanana na nani? Si mnamjua? Kanyoka kama rula. Andrew Mtine, thank you very much my brother. Thank you so much. Wananchi! Yanga Afrika imeamini vijana. Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe, njoo, come forward. Huyu kijana tumpe maua yake huyu. Tumpe maua yake huyu kijana. Hapa, hapa. Wanahabari, nafikiri mnapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Ali Kamwe. Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni.
Tutamkabidhi kwa CEO wake. Tumpe maiki. Tumpe maiki.
Daima mbele, nyuma mwiko. Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndio timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa. Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna. Tuliwaalika wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi. Asante sana bwana.
Wananchi,
Wananchi, hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio? Katika ile kazi iliyofanyika tumepata hizi medali, si ndio? Lakini kuna watu kumbe walikuwa na mashindano mengine. Mnafahamu haya mashindano mengine? Bodi ya ligi Tanzania Football Federation, rais wake na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mimi sijasema. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huku mitaani. Yapi hayo? Wamevipata?
twende sasa.
Sisi hayo mashindano mengine hatumo, lakini ndula tumeipata. Wafikishieni taarifa. Fiston Kalala Mayele, top striker, top goal scorer.
Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba yule mtu wao amepewa kubazi. Unalijua kubazi?
Wananchi, wananchi, awadi ilikuwa Mbeya jana, sawa? Hii ngoma ndio ilikuwa watu wanaipigania, sawa? Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua. Ngoma hii hapa, medali hizi hapa na kiatu vinakuja hapa Jangwani. Makofi kwa Fiston Kalala Mayele. Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule. Jumatatu tuna kombe letu liko jingine linatusubiri wananchi. Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika anataka makombe, si ndio? Captain, Captain njoo, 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 njoo. Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika. Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea.
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale, nitalibeba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Mmemsikia Captain? Wananchi, muiombee timu yenu. Mlitupa majukumu ya kuleta mafanikio kwenye timu, tumeleta mafanikio. Timu hii hapa ndio ilifanya kazi kubwa, tuwashukuru sana. Lakini tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa, tuwapige makofi SportPesa. Tuwapigie makofi GSM. Tuwapigie makofi haya. Tuwapigie makofi partners wetu wa media Azam Media. Tuwapigie makofi kampuni ya Afya Water. Lakini katika historia ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, timu ya football moja tu ndio imeshawahi kudhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF, Young Africa. Tunawashukuru pia UNICEF kwa kushirikiana nao. Wananchi, hawa wanaume wanatakiwa wakapumzike, Jumatatu wawape starehe. Kabla ya hiyo starehe kuna starehe nyingine inaendelea. Mimi nimeshakabidhi chao. Daima mbele.
Juma Mwiko, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.